Karibu kwenye GSP Swahili. Leo tunazungumzia filamu mbili ambazo zinafanana kwa namna ya kipekee, filamu maarufu ya Hollywood, E.T. the Extraterrestrial na filamu ya Bollywood Koi Mil Gaya. Zote mbili zinahusu hadithi ya urafiki wa ajabu kati ya binadamu na kiumbe wa kigeni, lakini kila moja ina ladha yake ya kipekee. Koi Mil Gaya iliongozwa na Rakesh Roshan na ni hadithi ya kijana mwenye changamoto za kiakili anayeanzisha urafiki na mgeni kutoka anga za juu. Ingawa Koi Mil Gaya ina tofauti kadhaa na E.T., hasa kwa kuongeza mchanganyiko wa muziki na dansi za Kihindi, kiini cha urafiki na maajabu ya kiumbe wa kigeni ndicho kinachozifanya filamu hizi zifanane. Sasa, hebu tuchambue kwa kina hadithi ya E.T. the Extraterrestrial iliyoongozwa na Steven Spielberg, ambayo iligusa mioyo ya watu wengi duniani kote. Hadithi ya E.T. inaanza kwenye msitu mkubwa, ambapo viumbe wa kigeni wanakusanya mimea na sampuli mbalimbali za dunia kwa ajili ya utafiti. Viumbe hawa wanapoona mwanga wa magari ya wanadamu, wanaharakisha kurudi kwenye chombo chao cha angani, lakini mmoja wao, kiumbe anayekuja kujulikana kama E.T., anakwama na kubaki duniani kwa bahati mbaya. Ni hapa ambapo safari ya kustaajabisha inaanza na tunaingia kwenye maisha ya kijana mdogo aitwaye Elliot. Elliot anaishi na mama yake na ndugu zake wawili, akihisi upweke na kutengwa. Lakini usiku mmoja, anapoenda kuchunguza sauti zisizo za kawaida karibu na nyumbani kwao, anakutana na kiumbe huyu wa kigeni. Mwanzoni, Elliot ana hofu, lakini baada ya muda, anagundua kwamba E.T. hana madhara na ni rafiki wa kweli. Urafiki wao unapoanza kukua, Elliot na ndugu zake wanamsaidia E.T. na kumficha kutoka kwa maafisa wa serikali ambao wanamtafuta kwa udi na uvumba. Katika juhudi zao za kumsaidia, E.T. anajifunza kuhusu dunia ya wanadamu huku akitumia nguvu zake za kipekee za telekinesis. Lakini kadri muda unavyosonga, E.T. anaanza kujisikia mpweke, akitamani kurudi nyumbani. Elliot na ndugu zake wanamsaidia kutengeneza kifaa cha mawasiliano, wakitumaini kwamba kitawasaidia kuwasiliana na wenzake wa kigeni ili wamchukue. Hali ya mvutano inapoongezeka, serikali inapoanza kumtafuta kwa karibu, watoto wanapanga mpango wa kumtorosha E.T. wakati wa usiku wa Halloween, wakimvisha mavazi ya mzuka ili asitambulike. Katika tukio la kusisimua, wanatoroka na kumpeleka E.T. msituni, ambako anajaribu kuwasiliana na sayari yake. Lakini hali ya E.T. inazidi kudhoofika na inaonekana kama anakaribia kufa. Elliot anajawa na huzuni kubwa, lakini ghafla moyo wa E.T. unaanza kuangaza tena, ishara kwamba ujumbe wake umepokelewa na wenzake wa kigeni wanakuja kumchukua. Katika tukio la kuvutia, E.T. na watoto wanakimbia kwa kutumia baiskeli, ambapo E.T. anatumia nguvu zake kuinua baiskeli hewani, tukio ambalo limekuwa nembo ya filamu hii. Hatimaye, E.T. anawaaga rafiki zake wapya kwa hisia kali, akimwambia Elliot maneno yenye nguvu, "Nitakuwa hapa," akigusa paji la uso wake. Ni tukio la kugusa sana ambalo linatufundisha kuhusu nguvu za urafiki, upendo na kuachilia wale tunawapenda warudi walikotoka. E.T. Extraterrestrial ni zaidi ya hadithi ya kiumbe wa kigeni. Ni hadithi ya upendo, urafiki na uhusiano wa kipekee unaoweza kuvuka mipaka ya aina na dunia. Filamu hii ilileta hisia kali na imekuwa na athari kubwa katika utamaduni wa pop, ikisalia kuwa moja ya filamu bora za sayansi ya uongo zilizowahi kutengenezwa. Na kwa leo ni hayo kutoka GSP Swahili. Kama umefurahia video hii, hakikisha unapiga like, unashare na marafiki zako na ujiunge na channel yetu kwa updates zaidi za filamu na burudani.